Muendelee kutumia nyumba zetu za ibada katika kuhamasisha amani, huku tukiwataka Watanzania na wananchi wetu waendelee kuiga mfano wa yale mema ambayo na sisi tunayatenda. Kwa kufanya hivyo, hao waumini wetu na Watanzania wote kwa ujumla tunaamini wataendeleza amani hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maandiko matakatifu nayo pia yametuhimiza sana kuhusu umuhimu wa kumjua Mungu ili tuwe na amani kwenye maeneo tulimo. Napenda kunukuu maneno matakatifu kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 ambayo yanasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatapokujia. Maneno haya yanatuthibitishia kwamba amani ni jambo linalokwenda pamoja na kumjua na kumwogopa Mungu. Hali kadhalika, Mungu ibariki nchi hii iliyo na amani, na kwa misingi hii ni vyema Watanzania tukatambua kwamba amani tulionayo ni baraka kutokana na Mungu, na hivyo tunayo budi kulinda na kuitunza kupitia hofu ya Mungu. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kupokea baraka nyingi kutoka pia kwa Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCT na wageni waalikwa ambao mko hapa nasi, nyote mtakubaliana nami kuwa licha ya uchache wa rasilimali alizotujalia Mwenyezi Mungu, iwapo tutazilinda, kuzitunza na kuziendeleza huku tukitumia amani tulionayo na utulivu na mshikamano miongoni mwetu, basi tutakuwa katika nafasi nzuri ya kufikia malengo ya serikali ya kufikiwa uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii pia kuendelea kuhakikishia wana CCT na Watanzania wote kwa ujumla kuwa serikali yetu ya awamu ya tano itaendelea kuenzi tunu yetu ya mshikamano huu tulionao, sambamba na uhuru wa kila Mtanzania wa kuabudu kama ulivyoainishwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.